Katika kila zama watu wema na wacha Mungu na maulama na wenye kulingania wapo katika kila zama. Innal ladhi ja'ala alhaqiqata alqama lam yada' li ahli alhaqiqati jila, hakuwaondoa Mwenyezi Mungu watu hao, wapo katika kila zama wanaoamrisha mema na kukataza maovu, wenye kulingania mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini mimi na wewe mwenendo huo hatuutaki, tunakwenda katika mienendo ya wengine. Sasa hivi tuna watu ambao ni vigezo kwetu. Nani hao watu? Ni wasanii, ndio vigezo vyetu, wale ma actors. Sasa hivi alikufa karibuni huyu Chuck Norris, alikuwa akiact movie sana miaka ya 80 90. Dunia imebubujikwa na machozi, anatolewa kila aina ya historia yake, watu wanafuata nini kafanya Chuck Norris katika maisha yake, kitu gani alichokifanya kwako wewe. Lakini leo kama atakufa shekhe, watu hawaisomi sira yake wakajua ni mwenendo gani alikuwa akienda nao huyu mwanachuoni. Watu hawaijui hata ile sira ya mtume wao sallallahu alayhi wasallam. Mimi bwana, mtu ambaye bwana katika nafsi yangu yule bwana ananifurahisha kweli kweli, unamkuta ni shoga mmoja kule Marekani, mwanamuziki mmoja kule Uingereza, mtu fulani msanii mkubwa hapa Tanzania, wale ndo wanaitwa role model wao. Sasa inapokuwa hili jambo ndio limeenea katika nafsi zetu na vijana wetu, basi hapo tutakuwa tumepotea na tutakuwa tumeingia katika kile kibri. Umepewa kitu kisha hukukijua thamani yake. Mwenyezi Mungu aliwaita Mayahudi masufaha. Safih ni mtu ambaye ni mwandawazimu, mtu asiyeijua thamani yake. Mungu ameshatupa thamani, lakini thamani yetu sisi hatuijui. Tunaona thamani ipo katika vitu vingine na watu wengine, hao ndio wenye thamani, tunaigeuza kuwa ile ndiyo mfano wetu mwema. Ama kwa hakika tulipofikia hapa, tupo katika zama za atahadiyat. Nini cha kufanya? Cha kufanya si chingine, ni kurudi katika almuadala. Wazungu wanaita equation. Ukisema neno wazungu wanasema watu wanafurahi, wanakuona wewe mtu umestarabika, wewe umesoma sana. Equation wanaita muadala. Kila kitu kiko katika mizani na muadala. Sasa sisi mizani tumeiacha. Waislamu tunaswali, tunafunga basi, lakini uongofu uko wapi? Namna ya kupata uongofu uko wapi? Habari hiyo haipo, tumeghafilika na hilo. Na hii ndio ile maana ya ihdina sirata almustaqim, njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni njia fupi. Aksaru masafatin baina nuqtatain, ni ile njia fupi baina ya nukta mbili, hapa na hapa. Lakini ile njia ambayo unazunguka mpaka unakuja, hii haijanyooka hii. Tunaipataje hii njia iliyonyoka? Turudi katika muadala. Muadala ni upi? Kwanza tuwe tuna imani na yakini na kutosheka kuwa maisha haya ni maisha ya kupita, maisha ya ibtila, tupo katika mtihani, si maisha ya kudumu. Jamani, tuliweke hilo katika vichwa vyetu, na hiyo inahitaji ile imani ya kujua Mungu kwamba yupo, ya kuamini kwamba Mungu yupo na ipo siku ya malipo. Kisha turudi katika alhidaya wasamt. Watu wa Firaun, wale saharatu Firaun, Mungu aliwapa hidaya katika muda mfupi. Ndani ya lisali moja kuna watu wanapata uongofu, lakini kuna watu wanaitafuta njia ya hidaya. Tumesema njia ya hidaya ni fupi, lakini wanaitafuta wengine mpaka miaka 100 na hawaipati, wanakufa, Mungu hajawaridhia. Wanaitafuta, wanaswali sana, wanafunga sana, wanafanya kila jambo, lakini ile njia imekuwa ni ndefu. Lakini hawa watu wa saharatu Firaun waliipata kwa muda mfupi, waliitambua thamani yao baada ya kujua kwamba haya anayoyazungumza Nabiyullahi Musa ni mambo ya haki, ni mambo ya kuyafuata, ni mambo ambayo hatakiwi mtu kukengeuka kwenda upande nayo, kusema subiri kidogo nitatubia kesho. Siyo hayo mambo, kwani huijui kesho yako itakuwa vipi. Hujui kwamba kwa kufanya vile itakuwa umefanya jambo la kibri, na wale wenye viburi hawapati rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.